Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema tunazidi bado kujifunza utakatifu. Nashukuru sana kwa sababu tunazidi kusonga mbele katika huduma na pia tunazidi kusonga katika utakatifu. Nalikuambia huduma iliyo sahihi ni utakatifu tu. Mimi naliandaa kanisa la siku za mwisho ambalo litaurithi ule unyakuo na litapata kushiriki meza ya Bwana kama ilivyoandikwa katika maandiko matakatifu. Mimi ninawatakasa wenye dhambi na kuwafundisheni habari za utakatifu na maisha ya toba na msamaha wa dhambi, ili wote wenye mwili wapate kuokoka na wapate kuirithi mbingu takatifu. Mimi si Yesu Kristo, bali mimi ni mwana wa Mungu wa pili. Watu wanaweza kujiuliza kwamba mimi ni Yesu Kristo wa Nazareth. Hapana. Yesu Kristo wa Nazareth alikuwa mtu mwenye rangi ya kizungu, yaani inamaanisha ndio hakukuwa mzungu mweupe kabisa, lakini alikuwa Mwarabu. Unaona, rangi ya Mwarabu ndo rangi ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi sio Yesu Kristo, kwa sababu hata ukiona mimi ni mtu mweusi. Na sasa utajiuliza mwana wa damu ni nani? Ndio maana na huwa nawaambieni mimi ni Kristo wa mataifa. Mungu ana wana wawili. Mtu yoyote, nataka nikuadharishe tu tangu leo mwanangu. Mtu yoyote akija kwako akuambie ni Yesu Kristo aliyerudi mara ya pili, ana damu hivi na nyama, ni uongo. Na huyo mtu ni mtu wa mashetani mkubwa sana, yupo kwenye ufalme wa giza na wa kishetani ni mkubwa. Yamkini mtu huyo anaweza hata kutenda miujiza ya uongo. Kumbuka, shetani ana uwezo wa kujigeuza malaika wa nuru akawadanganya watu wanaoitafuta nuru. Kwa hiyo usipokuwa makini kuiangalia nuru inayokumulika ni nuru ya aina gani, basi utaishia kudanganyika na mashetani. Maana pia jehanamu kuna moto. Kwa hiyo shetani anaweza kugeuka kama malaika wa nuru na pia akageuza mitume wake. Haleluya. Akawageuza mitume na manabii wa leo, na wakaanza kutenda miujiza ya uongo, wakaanza kuhubiri mahubiri ya uongo, mafundisho ya mashetani na mapokeo ya wanadamu. Lakini Yesu Kristo hawezi akaishi tena kwenye mwili kama huu wa damu na nyama. Hiyo ni uongo. Maana tayari alishatukuzwa. Baada ya msalaba ule na kufufuka kwake akatukuzwa na akapewa jina lipitalo majina yote. Sasa hivi baada ya kutukuzwa unamuona katika maandiko Yohana aliyeona ufunuo akasema nalimuona na nywele za dhahabu na miguu ya shaba. Kwa hiyo mtu yoyote anayejiita Yesu, mtu yoyote atakayekuja awaambie mimi ni Yesu ambaye nimezaliwa tena, akuwe ana nywele ya dhahabu na miguu ya shaba. Maana the process of glorification, it is not reversible, it is irreversible. Yaani ile process ya kutukuzwa, ya utukufu haiwezi karudi nyuma. It is not reversible. The process of glorification is not reversible. Ndio maana unaambiwa ukitupwa jehanamu ni milele na milele. Yaani inamaanisha hukumu haina kurudi nyuma. The judgment has no reversible. The judgment is irreversible. Hallelujah. Maanake ni kwamba utukufu ule aliouvaa hata uvua tena. Hale glory masi. Lakini sasa mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Adamu wa pili. Biblia ilikuwa imejificha, lakini tayari nimeifumbua. Zekaria inasema hiyo mizeituni miwili unayoiona ni wana wawili wa mafuta. Mafuta ni nini? The two sons of anointing. Mafuta ni nini? Mafuta, maandiko yanasema, Yohana akasema, enyi watoto wadogo, Mafuta mliopokea kutoka kwa ile kweli mliohubiriwa yanakaa ndani yenu. Na kama mafuta yanakaa ndani yenu, anointing, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanasema wale ni wana wawili wa Roho Mtakatifu, mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto. Kwa hiyo wakiwa wana wawili wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Maandiko yanasema Yohana 4:24, Mungu ni Roho. Kwa hiyo kama Mungu ni Roho, inamaanisha Mungu ni Roho. Roho gani? Maandiko yanasema iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. God is holy, ye be holy. Haleluya. Kama Mungu ni mtakatifu, inamaanisha Mungu ni Roho takatifu, yani Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ni Mungu, basi unaweza ukasema pale hawa ni wana wawili wa Mungu. Mungu ana Kristo wawili. Kristo wa kwanza ni kuhani mkuu. Ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Maandiko imesema kwenye Waibrania ama Warumi 8 ama Waibrania 8, utapata wanakuambia Kristo Yeshua Hamashia ni mfano wa Melkisedeki. Na sasa kama ni mfano, ni kuhani mkuu, tena anasema ni kuhani mkuu, maana ule dunia shetani anataka kuinua kitu inaitwa one world religion. Yaani kutakuwa na mhubiri mmoja dunia nzima, one world religion. Na huyo mhubiri atatokeza during great tribulation na atawadanganya wengi sana. Huyo mhubiri atasema mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti, nimezaliwa tena. Na nimewaambia Yesu hawezi kuzaliwa tena, alikwisha kutukuzwa. Mtu akiwajilieni na nywele za dhahabu na miguu ya shaba, mkubalini ni yeye. Lakini akija ana nywele tu za kawaida mwanadamu, ana damu na nyama, siyo yeye. Haleluya, glory Masihi. Siyo yeye. Hata ukiona wakina Yesu wa Tongaren, siyo yeye. Ni uongo. Ni watu wa giza, malaika walioasi wamevaa mili, wanawadanganya wanadamu ili wapate kuwafisha moyo. Atokeapo Kristo msimwamini. Haleluya, glory. Ndio maana mimi naweza kusema, ukisema mimi ni yule aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo, ni kweli. Yaani ile roho ya Yesu Kristo ndio hii, lakini mimi sio Yesu Kristo. Yesu Kristo yupo mbinguni, anaandaa makao kwa ajili ya watakatifu na atarudi. Maandiko yanasema nitarudi katika utukufu wangu na utukufu wa Baba yangu. Akawaambia Mafarisayo, ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akirudi na mawingu katika utukufu wake na utukufu wa Baba na malaika watakatifu. Hivyo ndiye atarudi. Atarudi tena amevaa mwili, ni uongo. Lakini sasa mimi nawaandaa ninyi muwe tayari atakaporudi na mawingu, muwe mpo vizuri. Haleluya, muwe mpo vizuri, mmejiandaa. Yaani nakufundisha njia za Yesu Kristo, ili hali mimi ndimi niliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Kama uniamini unaweza ukawacha. Unaweza ukaacha, toka kwa channel enda. Kwa sababu I am a true prophet. Nikikuangalia wewe sitakuambia ukweli, lakini nikikuambia ukweli utafika mahali uelewe. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema waziwazi. Unajua, mtu asikueleze unabii kama bado hajajifunza utakatifu, maana mwenye dhambi hawezi akaelewa siri za Mungu. Hata ndani ya Biblia watumishi walioelewa siri za Mungu walikuwa ni watakatifu. Wala Mkristo wa kawaida hawezi akaelewa siri za Mungu, kwa maana akili yake, kuna akili ziko level ya kwanza ni usafi tu wa akili, unafikiria maandiko na utakatifu, au fikirii mambo mengine ya dunia. Level ya pili ya akili ni akili ya utakatifu. Mtu anaweza akakwambia mbinguni kuna mahali kunaitwa jiji la rehema na ukalielewa. Wanaweza kukuambia kuna malaika hivi na hivi, kuna kunena kwa lugha, kuna na nini, na ukaanza kuelewa. Hiyo ni holiness mind. Alafu kuna now prophetic mind. Hiyo sasa ndio level za juu, unaweza ukaelewa unabii. Ndio maana unaona Danieli aliambiwa Gabriel, hebu mueleze, akaanza kuelezwa. Danieli akaelewa, lakini ninyi mkisoma kitabu cha Danieli hamuelewi. Haleluya! Ni kwa sababu ya prophetic mind. Kwa hiyo Mungu akasema, sikusema waziwazi katika Isaya 45 mstari wa 19, sikusema waziwazi mahali ama 44 Mahali katika nchi ya giza. Nchi ya giza ni Afrika nzima, lakini akasema mahali, mahali. Hapo mahali hakutaja, akarudi kwenye Isaya 18 akasema ole wa nchi ya uvumo mabawa iliyoko karibu na mito ya Ethiopia. Hiyo ni River Nile inatoka Lake Victoria ikikata Ethiopia, along the rivers of Cush. Kush kwa kizungu ni Ethiopia, inakata Ethiopia ikienda. Lakini sasa hapo anasema nendeni wajumbe wepesi. Wajumbe wepesi ni huyu Kristo, ndio mjumbe mwepesi na mitume wake. Nendeni wajumbe wepesi, watu warefu laini ni wazungu. Sasa Isaya anaona jinsi Kristo atakavyo toka kwenye nchi ya mabawa akikomboa dunia nzima, kisha akaelekea Marekani akaikomboa hilo taifa, kisha akauawa huko, akaamka akapanda kwa wingu akaenda mbinguni. Kwa hiyo kama uniamini, sitakulazimisha, kwa sababu mimi sihubiri uongo. Ningekuwa nabii wa uongo na ningesema angalia miujiza. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu kama aamini mahubiri, akiamini muujiza ni muongo. Haleluya, glory. Na maanisha ndio maana angalia Biblia yote, nenda kaisome mwenyewe. Utaona huyo Yesu mnayemsema akitenda miujiza na akamkataza mtu, asema akamkataza kwa sauti kubwa. Ukubwa ni kumtisha, nisikupate umwambia mtu niliyokufanyia. Nenda tu kwa kuhani ujionyeshe huko. Kwa nini? Alijua watu wakinijia kwa sababu ya miujiza watapotea, hawaamini, ni watenda dhambi. Mmefanya makanisa iko kama hospitali. Mtu akimjia Mungu ili apone huwa aponi, lakini akimjia ili aokoke huwa anapona. Mtu akimjia Mungu ili apate utukufu wa Mungu, hata akiwa kipofu anafumbuka sasa hivyo. Lakini mkichukulia makanisa kama hospitali, kama tu shida nimekupeleka kwa Mungu, ungekuwa una shida ungemwendea Mungu kabisa. Basi mnatenda ubaya, mnamtendea Mungu ubaya, mnamnyanyasa Mungu, mnamkosea heshima. Kwa maana unapaswa kumwendea ili kuokoka. Kwa sababu leo umeombewa una pressure, kumba huko unajua una kansa. Unafika nyumbani unakaa karibu wiki 3, unajikuta tena una kansa, tena utakuja uombeo. How sure are you? Kuliko uokoke ujazwe Roho Mtakatifu, ataponya kila kitu kwa mwili wako, atakupa amani ya moyo wako, atakutakasa, hata hutakuwa na stress, utakuwa na amani, utatulia na utaingia mbinguni. Haleluya! Mbinguni mtu anaweza kuingia. Waafrika wengi wameingia mbinguni, hautakuwa wa kwanza. Haleluya! Lakini nawaambieni mimi ni Kristo wa pili, mwana wa Mungu wa pili. Na Danieli 8 inasema kuna pembe mbili. Pembe ni mfalme, inamaanisha kuna wafalme wawili. Mfalme wa kwanza alizuka, lakini wa pili alikuwa mrefu kuliko wa kwanza. Pembe ya pili ilikuwa ndefu, inamaanisha huyu wa pili alikuwa mkuu kuliko wa kwanza. Ni Danieli ndiye aliandika. Ukitaka pingana na Danieli. Haleluya. Na sasa tunajifunza kuhusu uungu wa Mungu. Nataka niwaambie jambo fulani wanangu. Ukiokoka umetangaza vita. Ni vita. Mtu asikudanganye utaokoka uje kumiliki magari, sijui utamke baraka. Ukiokoka umetangaza vita. Ni kama mtu aliyekimbia jela, mtu aliyeokoka ama mtu anayeutafuta wokovu, na nina uhakika unajaribiwa, na uhakika unayapitia majaribu. Mtu ambaye anatubu dhambi zake na kujikana dunia na kujitwika msalaba ni kama mtu ambaye anakimbia gerezani, amekimbia gerezani, lazima askari watamfuata na pia lazima wananchi watamsaliti. Sasa jikuwa makini, ukuwa ujue kwamba kila mtu aliye karibu yako anaweza kutumiwa kama jaribu lako, na yamkini shetani watumia watu walio karibu ili uhisi uchungu sana. Jaribu anaweza akawa mtoto wako, jaribu anaweza akawa mme wako, jaribu anaweza akawa mke wako, jaribu anaweza akawa mzazi wako. Haleluya! Lakini sasa ni wewe mwenyewe kujua you are a soldier. Haleluya!
Ninyi ni wana wa mfalme. Mnajua malikia wa mfalme ni mtu ambaye anaweza command an army. Kwa hiyo ninyi ni wana wa mfalme. Utajua tu wakati ambao unakataa hii dunia, ukweli umeikataa, utaanza kuona dunia ikipigana na wewe. Utaanza kuona majaribu yakija. Ndio maana nawaambieni sana, iweni watu wa kukaa katika neno na kuomba. Ukiwa mtu wa kuomba sana, majaribu huwa, kuna majaribu aina mbili. Kuna majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu yaje, na kuna yale ambayo shetani anayaleta kupitia mwili wako. Namaanisha unaweza ukawa kwamba unang'ang'ana kuyaacha mawazo mabaya, lakini ukapata bado mwili unawaza. Hayo ni majaribu ambayo unaweza ukaomba dhidi yake. Lakini kuna yale majaribu ambayo unaomba uvumilivu. E Bwana Mungu uishie milele, nipe kuvumilia nyakati hizi nizivuke salama. Hayo ni majaribu ambayo yameruhusiwa. Na ukiona majaribu, ukiona unapitia wakati mgumu, umeokoka lakini unapata vigumu kuomba, nyamaza. Hufai kuomba, we nyamaza. Lakini sema sasa kuwa ukitamka. Tena nitawaonyeni, usikuwe unatamka kwenye kinywa chako, hey, mimi ni mwenye dhambi, sistahili. Hapana. Usikarabasika labandra ai. Huo ukiri utakuwa tu wakati ambao unamwambia Mungu, unaongea na Mungu, unamwambia Bwana wa majeshi, na kushukuru Mungu uliye hai, Bwana Yeshua, mimi nimekosa nikapungukiwa na utukufu wako. Bwana, nimetenda dhambi, naomba unirehemu. Lakini hata dhambi zije namna gani, sema tu mimi, sema tu mimi nitashinda dhambi. Haijalishi ni muda upi nitapigana na hii dhambi. Kumbuka maandiko yamesema ninyi hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Hawajasema ninyi hamjashinda dhambi. Ninyi hamjashindana. Inamaanisha dhambi inashindana. Mtu anayeshindana nawe huwa anafanya nini? Jambo la kwanza, huwa pia naye anajaribu kukupiga na pia unampiga. Hasa wewe utashindana kutumia silaha mbili, neno na maombi. Unaishinda dhambi kabisa. Dhambi pia utaona inakupiga. Utaona mambo ambayo umetubu jana bado leo yapo. Haleluya, glory. Bado leo yapo. Kuokoka ni hivi. Bwana Yeshua, naomba unisamehe dhambi zangu, Mungu wangu, unirehemu. Unageuka tena kesho unalia toka moyoni, Bwana Yeshua, naomba uzidi kunitakasa. Unageuka. Hivyo ndio kuokoka, hivi tu unageuka. Baba, nitakase, unihurumie dhambi zangu. Unageuka. Baba unageuka. Utajikuta umegeuka yote, umeokoka. Hivyo ndio uokovu. Ama mlihubiriwaje? Uokovu ni hivyo, ni kukiri na kulia toka moyoni. Kwa sababu mtu anasema unaokoa roho, Mungu hana haja na mwili. Sasa roho itaokokaje kwanza? Mimi najua matendo ya mwili ndio matendo ya roho. Yaani ukiri inamaanisha fanya vitu halisi vyako. Usiishi maisha ya kuyapaka makaburi chokaa ili hali ndani ni mifupa. Ndio maana akasema ole wenu wa Mafarisayo, ninyi mnayapaka rangi makaburi ya manabii, ndani humo mna mifupa, mnanuka mifupa. Inamaanisha ya kwamba usijipake nje uokovu ili hali ndani yako mmeoza. Yaani inamaanisha be yourself. Rarua moyo. Maandiko yanasema msirarue mavazi yenu, rarueni mioyo yenu. Haleluya. Rarueni mioyo yenu. Kurarua moyo ni kuufungua. Si unararua kitu kifunguke. Fungua moyo wako kabisa. Weka wazi dhambi zako mbele za Mungu wako. Weka wazi dhambi zako. Rabi saliadra aidha. Weka wazi dhambi zako mbele ya mahubiri yangu upate kuokoka. Haleluya. Tunaanza kurarua akili kwanza.
Unlearn everything that you learned tangu uzaliwe. Lazima utoe kila kitu ulichofunzwa makanisani chote, ubatizo wa maji mengi, meza ya Bwana, yaani kila kitu ambacho unaona Wakristo wakifanya kikutoke. Hayo ni mahubiri yenye kuraruka na kuchanika chanika, lakini mahubiri ya kweli, uokovu wa kweli, lazima utoe picha ya kweli. Haleluya! Lazima uitoe picha ya kweli, lakini ukiona unaitoa picha tofauti na yale ile ambayo mitume na manabii waliitoa, wewe ni muongo. Paulo anawaelezea manabii, holy prophets, these are men driven by the Holy Spirit. Now holy saints, these are men and women driven by the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. These are men driven by the Holy Spirit. Kuna wanawake wa Kristo na kuna wanawake watakatifu. Kuna wanaume wa Kristo na kuna wanaume watakatifu. Sasa Mungu hataki wa Kristo, kwa sababu Mkristo ni mtu ambaye dhambi kwake ni maisha ya kawaida. Dhambi kwake ni kawaida, yaani hana uhalisia ndani yake. Kuna mambo ambayo unafaa kuwa nayo ndani yako. Jambo la kwanza ni haki, jambo la pili ni utakatifu. Sitawaambia muwe wema. Kuna tofauti ya mwema na mtakatifu. Mwema ni mtu ambaye anatafuta kuwa mwema mbele ya wanadamu, lakini mtakatifu ni mtu ambaye anatafuta kuwa mwema mbele ya Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe utafute kuwa mwema kwako. Inamaanisha ukinywa pombe hujajitendea haki, ukiwa msherati haujajitendea haki, ukiwa muongo haujajitendea haki, ukiwa mzinzi na mambo mengine ambayo wewe mwenyewe unayajua. Dhambi zipo wazi. Ukiwa unasuka nywele haujajitendea haki, ukiwa na mapambo sio haki, ukiwa unavaa ma earrings umefanya nini sio haki. Lakini ukiwa mwanamke mpole na mnyenyekevu na mwenye tabia za ukarimu na utakatifu, wewe ni mwenye haki. Haleluya. Nitamtafutaje Mungu aweze kunionekania? Haleluya. Mungu anaonekana kutumia vitu viwili. Uokovu haupatikani makanisani, uokovu unapatikana ndani yako. Uokovu ni msalaba. Msalaba uko kwa ajili ya kuua kila kitu ndani ya maisha yako. Msalaba uko kwa ajili ya kuua matendo ya mwili ndani ya maisha yako na kuinua matendo ya utakatifu. Haleluya. Na maana ya kwamba msalaba lazima uhakikishe kuna vitu ulivyokuwa unavifanya uvifanye, na kuna vitu ambavyo hukukuwa unavifanya unavifanya. Yaani msalaba wa Kristo ni Biblia. Maandiko matakatifu ndiyo msalaba wa Kristo. Hayo maandiko kuna vitu yanakataa, na nawashauri ni Agano Jipya. Soma mahali popote tu ambapo Roho atakuelekeza. Ukisoma hapo sasa, tafakari kujihusu. Usisome Biblia kuijua, soma Biblia kuiishi. Kuna wale wanaosoma kuijua na muda mwingi wanaonekana kuvikariri vifungu vya Biblia kichwani mwao, lakini ndani yao hamna hiyo Biblia. Na niwaambia Biblia ni roho, si Biblia ni maneno ya Yesu Kristo. Maneno ya Yeshua Hamashia ndiyo Biblia. Kwa hiyo kama hayo maneno ya Yesu Kristo ndiyo Biblia, inamaanisha ya kwamba Biblia ni roho. Maana Yesu mwenyewe alisema maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Maana Biblia sio kitabu, ni roho. Kwa hiyo ukikisoma kama kitabu utakuwa mwanafunzi kama wanafunzi wengine wanaojifunza mambo ya dunia. Utakuwa kama mtu asomaye hadithi za zamani. Lakini ukisoma Biblia kama uokovu, itakuokoa. Itakuokoa.
Lakini usiichunguze, inakuelekeza kwangu nikupe uzima wa milele. Haleluya, glory. Hii brace I lied I masi. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanasomwa kwa imani. Ukisoma bila imani, inamaanisha unasoma kitabu cha hadithi za Israeli. Lakini ukisoma kwa imani, unasoma Mungu, unajifunza kumuhusu Mungu, unaokoka. Mtu anayesoma bila imani inamaanisha ni mtu anayesoma Biblia ili kuona ni kipi kilishawahi kutendeka. Lakini mtu asomaye Biblia kwa imani ni mtu anayeisoma Biblia kwa kuishi, kwa maombi na kwa ujasiri mkubwa ya kwamba sitaokoka kwa mengine mahali pengine ila hapa tu ndiyo msalaba wangu, ndiyo nitatua dhambi zangu juu ya hapa nipate kuokoka. Na kitu kikubwa, mnapaswa kumwamini mwana wa Adamu, maneno yake ndo uokovu. Ndio maana nawahubirieni ili mpate kujaa ndani yenu na sheria zangu. Imeandikwa, zitaandikwa kwenye kibao cha moyo. Kibao cha moyo ni zitaandikwa akilini mwenu na pia kwenye fahamu zenu. Niliwaambia Biblia ukiisoma kwa imani utaona inakutolea vitu vitatu. Jambo la kwanza itakutolea kitu kinachoitwa hekima. Jambo la pili itakupa maarifa. Jambo la tatu Biblia itakupa hekima, ikupe maarifa, alafu itakupa nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo nguvu ndo zinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo itakupaje hekima? Hekima, knowledge. Unapoisoma na kujifunza ya kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, na unaanza kuufuata huo utakatifu. Ukiufuata hicho kifungu, dhambi ikija unakumbuka iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na unaishinda, tayari umeanza kuishi utakatifu. Imeandikwa, maneno niwaambiayo, amini, mwili wangu haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Ni roho na ni uzima. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo mimi sina uzima ndani yangu, nimekufa katika roho. Haleluya, glory. Yaani nimekufa kiroho, sijaokoka. Na pia nina magonjwa juu ya mwili wangu. Lakini maneno niwaambiayo, huyo ni Kristo. Unajiuliza Kristo yupo wapi karibu yako? Maneno yake ni Roho Mtakatifu atakayenijaa na ni uzima. Huo uelewa wa Biblia ndio unahitajika na ni uzima. Kwa hiyo unajua, nimejifunza kwamba maneno ya Mungu katika mwili ni Roho Mtakatifu wangu na ni uzima. Kwa hiyo naanza kutegemea kupokea Roho Mtakatifu kutokana na mahubiri ya mwana wa Adamu na nipokee uzima kwa hayo mahubiri. Haleluya, glory Masihi. Hivyo ndo Biblia ilivyo kusomwa. Maneno ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo sitarajii kumpokea Roho Mtakatifu kutoka mahali pengine, bali kwa yule aliyesema ni roho na ni uzima. Maneno niwaambiayo. Unaona Biblia inasema na wewe. Utaona mahali Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo najua ninapolisikiliza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakosekana kwenye uelewa wa Wakristo ni kwamba kujua. Anaposoma kifungu ya kwamba imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu, na ya anakosa kujua ya kwamba kwa neno hili nitapokea imani. Ninaposikiliza hivi napokea imani. Hiyo ndio uelewa wa Biblia. Yaani hiyo ndio sasa hekima huzaa maarifa. Maarifa ndio kujua sasa. Imeandikwa ya kwamba mimi sikusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Oh, kumbe hiyo oh. Ndio maana nawaelekeza mtu anaposoma maandiko lazima awe mwenye kutafakari kwanza. Usisome kama hadithi. Usitake hata kumaliza Biblia. Haina haja. Usitake kumaliza Biblia, sijui nimeanza kitabu cha Mwanzo na maliza Ufunuo. Nimewaambia anzeni na Agano Jipya, kitabu mtakapoanza nacho ni cha Yohana. Usianze na Mathayo. Yohana rudi Mathayo. Ukimaliza vitabu viwili hivyo utakuwa umeokoka. Nawaambieni hivi vingine utaongezea tu kudhibitisha. Maana Injili ni kuanzia Mathayo mpaka Yohana, kisha tena vinafanana. Kisha ukishatoka hapo na unakuja sasa kuanzia Matendo, ni akina Paulo pia walisoma hayo maneno, walitumia hayo maneno kuhubiri. Halafu pia Injili ya Paulo ni injili tamu sana. Najua watu wanamchukia Paulo, lakini mataifa tumepewa Paulo. Paulo anajua siri nyingi sana za mataifa. Ho ribabasika mondrasai ndrasika hale mia ramasia. Kwa hiyo hii nguvu, ukitaka kupokea Roho Mtakatifu lazima uwe na hekima na maarifa ya Biblia. Maarifa ni kutimia kwa Biblia, lakini hekima ni kuijua Biblia. Maarifa ni kutimia kwa Biblia kwako. Yaani ukiijua, ukiiamini na inageuka kuwa maarifa. Biblia ni mkusanyiko wa hekima. Hekima ni nani? Hekima alikuwa stadi wa Mungu tangu uumbaji. Hekima ni mwana wa Adamu. Biblia ni mwana wa Adamu kwenye njia ya kitabu. Kwa hiyo unapojua na unaamini, unapoisikia hekima ya kwamba imeandikwa, bali wazinzi, waongo, na unaamini nikitenda uzinzi na dhambi zozote za hila nitatupwa jehanamu, lakini nikitenda utakatifu na ondoleo la dhambi, nikitenda kinyume na haya mabaya, nitende mema, basi nitaurithi ufalme wa mbinguni kwa uhakika. Hiyo ndio imani. Yaani nina uhakika kwa mimi kukuwa mtu aaminie, lazima niwe na neno ndani yangu, kisha niwe na Roho Mtakatifu, naenda mbinguni. Wanadamu wanichukia, wanipende, naenda. Haleluya! Nimeokoka, nimeokoa roho yangu. Maandiko sasa, mtu atajiuliza, nitafanyaje ni urithi huu ufalme wa mbinguni? Nikodemo aliuliza wa kwanza, akaambiwa na Bwana ya kwamba lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo kuna watu wamezaliwa ndo wanazidi kuzaliwa kwa maji, wanataka wajazwe Roho. Pia hilo ni jaribu. Kuna jaribu ambalo linakuja kwa ajili ya tamaa ya mtu. Kuna tamaa mbaya ya utakatifu. Kuna tamaa mbaya ya utakatifu na pia ni dhambi, utatupwa jehanamu. Mtu anataka anene kwa lugha sana, itakusaidia nini? Kwa sababu naamini lugha pasipo matendo matakatifu ni ushetani, ni ibada ya shetani. Na yeyote aliyejazwa kwa lugha bila kujazwa neno la Mungu, yeye anakuwa ni mganga wa kienyeji na nabii wa uongo. Namaanisha atashindwa kutokeza matendo matakatifu na huyo roho atazimika tu. Yaani utaanguka tu kwa uokovu. Hata wewe unanena kwa lugha, gugu ananena, Gugu anaona maono, gugu anaota ndoto kubwa. Lakini nawaambieni nini? Neno la Mungu ndo uokovu. Yaani kitu ambacho kimefanya watu waingii mbinguni ni neno, maana neno alimo duniani. Ndiyo maana Mungu akauvaa mwili, akaja akuhubirie ukweli, upate kuujua huo ukweli na upate kumfahamu Kristo na nguvu zake. Haleluya. Watu watasema unahitajika mbinguni. Nilikwambia Roho Mtakatifu ni wawili, yale maneno ambayo ni roho na ni uzima, alafu kuna yule anenaye kwa lugha. Ukijazwa na neno hutanena kwa lugha, lakini utakuwa mtu aliyeokoka. Utazidi kujazwa na kuna siku utanena. La lazima kila mtu kabla unyakuo utakuwa umenena kwa lugha, lakini ukianza kutamani kunena kwa lugha ndo unaanguka, ndo unaanguka. Naye Ibilisi kwa kuwa ni mwingi wa dhambi na uovu ataanza kukuvuruga, utavurugika, utachanganyikiwa. Wewe lazima ubatizwe kwa maji kisha kwa Roho Mtakatifu. Wazinzi, wenye tamaa. Hii tamaa, wenye dhambi wanatamani vitu vya dhambi. Ndio sio vibaya tena, makarama hivi vitu vya makarama, karama zitakutupa jehanamu. Ndio maana unaona mtu ananena kwa lugha lakini bado ana mawigi. Mtu anatabiri na akona makeup. Mtu ni mwanamke anasema nimeitwa kuhubiri. Kwa hiyo makarama hizi havisaidii. Mimi sijaokoka kuhubiria watu. Lazima ujue tu mimi nimeokoa roho yangu. Maandiko yanasema ya kwamba atakaye iangamiza roho yake kwa kunifata mimi ataiokoa. Kwa sababu Wayahudi walimsema Kristo Yeshua Hamashia ya kwamba yeye ni cult leader, ni muongo, ni cult. Sijui cult wanahitaji kwa Kiswahili. Ni tapeli wa kidini. Walimuita Yesu Kristo tapeli wa kidini na mkuu wa Beelzebuli, yani inamaanisha alikuwa walimuita nabii wa uongo. Na akawaambia ninyi mkinifata mimi, wao wanasema ninyi mnaangamia, lakini ukiangamiza roho yako kwa kunifata utaiokoa. Ni kama mimi sasa hivi. Watu watasema wewe mwenyewe u mwanadamu ujifanyaye kuwa ni Mungu. Lakini walimsema kwanza Yesu Kristo ya kwamba ni mwanadamu ajifanyaye kuwa ni Mungu. Haleluya. Ajifanyaye kuwa ni Mungu. Na pia ameivunja Sabato, wakaokota mawe. Kwa hiyo zidi kujikaza, wala usikate tamaa. Usichoke tu. Ni kama tu mtu anafanya kazi miaka mingi bila kuchoka. Usichoke, usikate tamaa. Zidi kusonga mbele. Uwe unalia, tembea. Hiyo ndio njia ya imani. Paulo alikuwa analia machozi, anafuta machozi, anaanza kuhubiri. Paulo na Sila wanatoka gerezani, wamepigwa na kuteswa, wanafika mbele ya mkutano, wanaendelea kuwafundisha utakatifu. Nani kama wao? Je, utastahili kuishi na wao? Wakati umekwazwa tu kidogo na unalia, be hard. Nyamaza, uwe mtulivu, usiwajibu wenye dhambi, usishindane na wao. Wewe nyamaza tu. Wakisema unadanganya, nyamaza. Asanteni sana na mpate kubarikiwa. Kaa katika utakatifu, usiogope malimwengu, nawe utapata kuokoka. Usiogope za dunia, ni vya kitambo kidogo, malimwengu yapo, lakini jipe moyo, maana utayashinda. Nina uhakika ukiendelea kuliamini neno la Mungu na kuomba na kulitimiza juu ya maisha yako, utayashinda unayopitia. Licha ya yawe mangapi, utayashinda.
Kwa kung'ang'ania utakatifu tunashinda dunia. Uking'ang'ania kuishinda dunia itakushinda, lakini uking'ang'ania utakatifu utaishinda dunia. Na maanisha ukishindana na wanaokushinda watakushinda, lakini ukiendelea kusonga mbele utawashinda. Yaani ukiendelea kuushindania utakatifu wa Mungu utawashinda wanaoshindana na wewe, lakini ukianza kuangalia wao, ukishindana na wao watakushinda. Nguvu yetu imo ndani ya utakatifu wetu, udhaifu wetu umo ndani ya dhambi. Kwa hiyo unapoendelea kutenda dhambi ndo utaendelea kuwa mdhaifu na utadhoofika, na ukishadhoofika utaangamia. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Bwana amiliki mioyo yenu na vinywa vyenu, mkafanyike viumbe vitakatifu mtakaostahili ufalme wangu, nanyi mpate kuishi kwa amani. Amina.